Kwaya hapo ulishaacha kuimba, ulitoka kijijini kwenu mzee wa kanisa, hapo umeshaacha mambo ya kanisa. Kanisani unaenda kama Christmas ili uende kuonyesha watu nguo zako. Ukienda kanisani unaenda kuaga maiti. Ukienda kanisani kuna shughuli fulani, lakini kusali, yani we mwenyewe kwa mwezi mara moja, na yenyewe kwa kujivutavuta. Yani umefika mahali unaona mambo ya Mungu ya kishamba, zile ibada zilizokuwa unahudhuria zote zimeishaisha, ndani yako hakuna hofu ya Mungu tena. Mimi nasema wakifanya wengine sawa, lakini wewe kweli, wewe ndio ulikuwa wa kuacha ibada kweli? Wewe mwenyewe umeona neema ya Mungu ilivyo juu ya maisha yako. Mwenyewe umeona. Hukuwaza kama siku moja utakuja kuoa. Mungu akakusaidia. Hata mke uliyeoa hamuendani kabisa. Mpaka watu wanasema isei, kweli duniani kuna madawa. Alimkubali huyu. Hamna cha madawa, neema ya Mungu tu ilikuangukia. Ukabeba mama hamuendani. Kwani uongo? Kwani hujawahi kuona picha mlizopiga wote na mkeo mnafanana? Mkionekana pale kwenye picha, wewe unaonekana kama mkamwa ng'ombe wa baba yake, kumbe mume wake. Unaonekana kama mwanakijiji mlinzi. Wewe unajiona kabisa Mungu alikutendea neema, ulimpata hata kutoa mali nyingi, wakakusamehe, wakakuhurumia. Yaani hata maisha ulionayo ni ya neema, neema. Alafu kweli wewe ndio wakukosa kanisa. Wewe binti wakukosa kanisa kweli? Hata mume wako kweli mnaendana kweli? Watu wanafika pale nyumbani wanaulizia mama mwenye nyumba. Sasa mama mwenye nyumba, mimi, tunamaanisha mke wake. Ni mimi. Sasa, yaani jamaa alikosa wanawake wote mpaka kabeba huyu. Lakini ndio neema imekuangukia. Umeolewa na mwanaume mchakalikaji, mwanaume anayejituma. Pale kwako njaa hamuna. Ukitaka nyama ipo, ukitaka chai ipo, ukitaka soda zipo. Mume wako anahangaika kwa ajili yako. Hujawahi kukosa nguo, hujawahi kukosa chochote. Alafu bahati mbaya hutaki Mungu, hutaki wokovu, hutaki kanisa, hutaki chochote. Kweli wewe mama wewe. Unajua kuna watu wengine hata shetani mwenyewe pamoja na ushetani wake anasema ila huyu amezidi. Amezidi kabisa. Alikuwa sio wa kumwacha Mungu. Alikuwa sio wa kumwacha Mungu. Mungu ametenda mambo makubwa. Usiwe na roho kama ya Rehoboamu ambaye Mungu alipomfanikisha akaona mambo yake ya kishamba akaachana nayo. Ndio maana na wewe leo Mungu amekufanikisha, umeanza kuwa na kiburi kiburi tu, kiburi kiburi tu. Hata tukihubiri hapa unasema wamekuja kutafuta hela. Umenipa ngapi toka nimefika hapa? Kama nimekuja kutafuta hela basi nimezikosa za kwako sasa. Hapa hakuna chochote bwana. Sasa kama tumekuja kutafuta hela, mbona umekuja sasa? Kwa hiyo wewe ndio shimo letu la madini, tukuchimbe. No, moyoni mwako unajua ya kwamba kilichonituma, Mungu amenituma kwako nikukomboe. Mungu amenituma kwako urudi kwa Bwana. Mungu amenituma kwako ili niseme na wewe. Wewe mwenyewe ni shahidi kwamba kama kuna watu Mgogo ametumwa hapa ni kwa ajili yako. Hata moyoni mwako kuna sauti ya iba. Shetani amekunyang'anya maisha ambayo ulipaswa kuishi sio hayo. Hata wewe umekuwa shahidi kwamba kweli mchungaji, mimi maisha nilionayo hayakuwa haya. Shishaki amekupandia, Shishaki amekunyang'anya kila kitu, Shishaki amepora uchumi wako, amepora ndoa yako, amepora maisha yako, amepora amani yako. Shishaki shetani mlaaniwa amechukua maisha yako, amenyang'anya kila kitu. Rehoboamu aliponyang'anya vitu vya thamani akachonga vya shaba, vya dhahabu vimeenda, akachonga bandia ndo kaviweka. Hayo maisha unayoishi ni bandia, original yenyewe ya kwako yameibwa, sio hayo. Wewe ulipangiwa kuishi ndoa ya furaha, lakini leo ndoa ya furaha iko wapi kwenye nyumba yako? Mnaishi kama wapangaji wawili waliokubali kuishi nyumba moja.
Hebu niambie, una amani? Mwangalie mke wako anavyoangalia tamthilia. Yaani kule ndo anauona upendo wa kweli. Anapoangalia tamthilia anasema jamani, watu wana enjoy jamani. Hey, amembeba, anamchumu jamani, amelala kwenye miguu yake jamani. Na mimi itokee mume wangu anibebe jamani, itokee mume wangu anichumu jamani, itokee. Yani hajawahi kuexperience upendo zaidi ya ule wa kwenye tamthilia. Ndio maana wamama wengi hawataki kukosa tamthilia. Kwa nini? Kwa sababu ndiko wanakoburudisha mioyo yao, kule ndiko wanakoona pendo la kweli. Maana anaishi na mwanaume kauzu, anaishi na mwanaume uso wa mbuzi masaa 24. Anaishi na mwanaume ni afande wakati hajawahi kwenda jeshini. Yaani mule ndani ni hang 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 hang. Hata kusema chai, hadai chai kwa mahaba. Anadai chai kama anasukuma mwizi. Yaani hawezi hata kusema mami, abe, chai. Inatengenezwa kwa mahaba mahaba. Mama anakuja kuimimina hapo, mkono mmoja kaweka kwenye bega, wa pili anamimina. Kimahaba mahaba. Hata kama sukari haijakolea, wanakuambia tayari, tayari, tayari. Kumbe mahaba yameingia mpaka kwenye chai. Lakini sasa mama hawezi kuenjoy ile ndoa yao ya kweli, iliibiwa. Shishaki amevamia nyumba, Shishaki amevamia familia, Shishaki amebeba vitu vya thamani mle ndani. Wanaishi wapangaji wawili waaminifu waliokubali kuishi nyumba moja, sio mke na mume, kila mmoja na mipango yake. Upendo umeisha. Ndio maana kuna watu wanaogopana kwenye familia, yaani kana kwamba ameolewa na jambazi. Hata fedha anafunga mlango kwanza ili hesabu, anayemkimbia mke wake. Unajiuliza, unamuogopa mke wako ni jambazi? Baba mmoja alitaka kufa kwa pressure. Mama akaingia chumbani bila hodi. Maana chumbani hatupigagi hodi. Tunajua chumba ni cha watu wawili tu. Ukiona miguu inaingia ya mwenzako. Sasa akaingia chwa, kumbe baba alikuwa anahesabu 100,000, 200,000. Mama akaingia chwa, baba ho, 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 ho. Mama nini akasema utakuja kuniua kwa pressure, unajua. Utakuja kuniua kwa pressure. Pressure ya nini? Yaani hataki mke wake ajua na hela. Kuna wababa wanabana hela, hata mama akisema naomba za matumizi, hatoi sebuleni, anasema subiri. Anaenda toileti kwanza. Kule ndo akatoe 2,000 iliyo katikati, ndo aje alete. Niliwaambia baba mmoja alitumbukiza burungutu lote chooni. Mnaelewa kule vijijini kuna vile vyoo vya sanduku la posta. Akaenda kule, anafika pale utu tusuruali utu twakubana utu wanaita tumodo. Atoe toe burungutu likaenda. Anarudi kule uso umekunjamana. Mama namuuliza kuna shida gani? Sijui ni bomoe. Ni kitu gani? We acha tu sijui. Yaani mambo haya. We kitu gani? Hapo sasa shida niliweka zege na nondo. Na we kitu gani niambie? Yani. Sasa wewe unaenda na hela chooni, zimekuwa toilet paper. Pesa zimekuwa toilet paper. Unayemficha ni mkeo. Kwa nini? Kwa sababu tumama twingi siku hizi ni tupiga finga. Tumama twingi ni tupigi pocket. Yaani ukiacha suruali tu kameshafika tayari kwenda kusearch. Una search vitu gani mtavikuta na visivyoonekana. Ndio maana mwisho wa baba sasa wanahama nazo. Akibadilisha suruali anabadilisha nazo, zinaenda kwenye kabutura. Anaenda bafuni anaenda nazo, anarudi nazo. Kwa nini? Kwa sababu tumama tu siku hizi ni tu www.com. Kana kuomba hela, kumbe kalisha jigawia za kwake tayari. Alafu ndo kanaomba ili uongezee, kalisha kuibia tayari. Unauza mbona ziko kama 100,000, mbili laki, mbona kama ziko 70? Anyway, hai basi tu. Kumbe kamama kapanya buku. Kuna tumama hatari.
Shishaki ameshatukamata. Ameiba hofu ya Mungu ndani. Ameiba hofu ya Mungu kwenye maisha yao. Kwa hiyo hofu ya Mungu ikiondoka, mnategemea hiyo nyumba yenu mtaishi kwa amani kweli? Alafu tunahubiri habari za Yesu, mnakataa. Mimi nataka mniombee tu. Kuokoka sitaki, ila mniombee tu. Tukuombee nini? Ndoa yangu ikae sawa sawa. Sasa inakaeje ndoa ya wewe mpagani? Mniombee tu ndoa yangu itengamae. Yaani Yesu umemkataa, unataka tukuombe. Mtu mmoja alinipigia simu, tena bahati nzuri alikuwa wa Kahama. Inawezekana na leo yuko hapa. Akasema, mchungaji, naomba niombee. Swali nililomuuliza, na kama uko hapo utakubaliana na mimi kwamba nilikuuliza. Niliuliza mara ya mwisho kwenda kanisani lini? Akasema huu mwaka wa sita. Mwaka wa sita hujakanyaga kanisa. Unanipigia simu kwamba nikuombee. Ndoa yako inakusumbua. Yaani ulitegemea miaka 6 ukanyagi kanisa, unategemea ndoa iwe na amani. Nikamwambia pambana na hali yako. Akasema sasa mchungaji, hiyo sio lugha ya kichungaji. Nikasema ndio, hii ni ya kiuinjilisti. Upambane na hali yako. Yaani wewe, mimi nikuombee kwa Mungu uliyemkataa. Kama sio kejeli ni nini? Umemkataa Mungu, unataka uponyaji wake. Umemkataa Mungu, unataka kutengeneza ndoa. Nikasema sasa nakuombeaje? Inawezekana hata hapa ulipo. Nikamuuliza swali la kinabii. Nikasema una michepuko mingapi? Useme mbele ya mchungaji. Sema unayo mingapi? Nikataja idadi, kumbe ndio hiyo hiyo. Nikasema unao wanne? Sasa mchungaji, ni kweli ndo hao hao, lakini na yeye mke wangu amechangia mimi kuchepuka baada ya kuona humo ndani hatuelewani, ndo nika sasa ndo umetafuta wanne. Sasa unataka nikuombee ili iweje? Nikuombee uache michepuko, nikuombee au niombee amani kwenye ndoa? Amani inakaeje kwenye michepuko minne? Nikamwambia kabla sijakuombea habari ya ndoa, nikuongoze sala ya toba. Uokoke kwanza. Udiriti michepuko yako yote hiyo, urudi kwa mke wako. Inawezekana mke wako alizikuta message za ajabu, amepata taarifa watu unaotembea nao, alafu unategemea kuheshimu pamoja na madhambi ulionayo. Ni kweli mchungaji, siku moja, siku moja. Wanaume ni watu wa ajabu. Kama umekaa karibu na mwanaume, hebu muangalie kwanza. Mwanaume ni kiumbe wa ajabu sana. Nilisema juzi, mwanaume ni kiumbe mwenye wivu hata visivyo vya kwake. Ana wivu tu. Anataka vya kwake viwe salama, vya wenzake hawana kula. Yaani mke wake si message kiingia, nani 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 nani, nani. Ananyang'anya, anakuta wanamwambia kifurushi kimeisha muda wake. Mama anasema haya uniunge sasa, uniunge sasa. Hapana, nilikuwa tu nataka nijue ni nani. Kuna mmoja alimtukana baba mkwe. Baba amempiga mtoto wake ajue wanaendeleaje. Kasikia sauti inatoka kama ya kiume. Akasema nani kanyang'anya? Wewe acha wake za watu, malaya mkubwa wewe, sijui nini na nini. Baba anasema unasema? Kumbe baba shikamo. Shikamo, umeshatuka na mitusi tayari. Sasa kama una wivu basi tuliza sasa mzuka, tulia na mke wako sasa. Yaani wewe unaenda nje hovyo, unataka mke wako atulie, unafikiria sio binadamu. Na yeye ana moyo, na yeye ana moyo panauma. Yaani wewe unataka vya kwako viwe salama. Mwanadamu ni kiumbe wa ajabu. Ndio maana hata kwenye nyumba ya jambazi kuna makufuli. Hata kwenye nyumba ya jambazi amejengea fence. Hata kwenye nyumba ya jambazi amefuga mbwa. Unamuuliza kwa nini? Wataniibia. Yaani yeye mwizi hataki kuibiwa. Uangalia vijana wengi ambao ni malaya na makahaba, sio waaminifu kwenye ndoa zao, wanapekua simu za wake zao, ila ya kwake sasa ilivyo na password ya kwake, password utafikiri flyover ya Magufuli.
Ya kwake, yani ya kwake ili awashe, anaenda Buguruni, anarudi huku nani Mwenge, anaenda Kimara mwisho, anakuja huku Kariakoo. Yani ya kwake ameweka password, hataki mke wake ajue, lakini simu ya mke wake hataki iwe na password. Ndio maana wamama huwa mnatuoneaga huruma tu. Mungeamua kututesa, mungeweza kututesa kweli. Siku zingine kata fuse makusudi tu ya umeme, fyatua tu fyu, anasema hey, umeme umekatika,